Sawa. So hii mambo ya online writing. Of course, it's an age old actually, so maybe more than 15 years in Kenya, but imekuwa pia na backlash mingi sana.
Yeah, sure.
Wakenya wanasaidia wazungu kusoma. Mbona mnawasaidia hivyo?
Okay. But unajua quite interesting. Actually hata si wazungu si husaidia sana.
Mnasaidia akina nani?
Ni Wakenya tu. Napata tu msee ni Mkenya kuko majuu. Wazungu ni 1 2 3 juu unajua wazungu wako more of hizi story za racism. Yeah, so utapata mzungu nikienda na ile profile ya Mkenya, mzungu siwezi pata job ya mzungu. But unapata most of the time, so kama mimi, mi work na Nigerians, most of the Nigerians. So unapata like, yes, I have a foreign number, I have your number US, Canada na UK, but clients wenye niko nao wengi ni Africans.
Wenye wanasoma majuu.
Eh, wenye wanasomea majuu. So unapatanga huyu msee, yes, ako shule, but ana have kubalance between life. Lazima atafute.
Eh, na shift mbili tatu.
Yeah. Lazima atafute, lazima kwa shule anasoma. So badala ya kunini kufanya hizo kazi zote sa one entity, acha atafute mtu mwenye atakuwa anamfanyia classes zake, then yeye anashughulika kutafuta do. Unaona kama we ni students wanga wanalia wamepewa less hizo hours, working hours. Haiko kama ule msee mwenye ako employed ako na ni working permit.
Hours kadhaa.
Yeah, ule ako na full time yani ni ya kupiga job, but wao juu ni students wako limited, unaweza pata.